Twende kwanza kwenye tetesi, twende kwenye mambo mengine. Jana Simba alitoa taarifa kwamba wataanza kutoa thank you kwa wachezaji wao ambao hawatokuwa sehemu ya kikosi cha Simba kwenye msimu ujao 2024-25. Wa kwanza alikuwa ni El Capitano John Raphael Bocco, mchezaji ambaye ni kapteni kwanza mwenye mafanikio mengi zaidi kwenye mpira wa miguu Tanzania. Ametoa mataji matano ya ligi kuu soka Tanzania bara, moja akiwa na Azam, manne akiwa na Simba. Amefikisha Simba robo fainali tano za mashindano ya vilabu barani Afrika. Ndiye mshambuliaji mwenye magoli mengi zaidi kwa takwimu zilizopo hadi hivi sasa. Jana Simba wametangaza kumpa thank you, kwa heri ya kuonana, tutakutana kwenye majukumu mengine. Na leo inatajwa kwamba kuna thank you nyingine ambayo huenda itafata, sio huenda, kuna thank you nyingine ambayo itafata majira saa 7 kamili za mchana. Kuna sehemu nimeona kwamba Pa Omar Jobe ambaye alikingiwa kifua na Murtaza Mangungu huenda naye akakutana na thank you ya saa 7 mchana wa leo.
Na Murtaza Ya jana John Raphael Bocco, yes, upepo ulimpitia au kimbunga kilimpitia au maamuzi, na imekuwa ni wataalamu wanasema hii ni thank you ya tatu msimu huu.
Adebayo, thank you ya.
Ilianza kwa wanachama wawili.
Sasa ile ni kikatiba. Ile mwenyekiti alitumia mamlaka yake kikatiba ya kwamba kama kuna watu hawafanyi, kwanza wale hawajapewa thank you, walipelekwa kwenye kamati ya maadili. Ile mwenyekiti ameamua kutumia rungu lake kikatiba. Kwa hiyo thank you ni moja tu. Thank you ni moja tu ya John Bocco.
Sasa ya John Bocco ndio hivyo ameachana Simba Sports Club. Ujue hata hivi vilabu vyetu vinapaswa viwe na utaratibu unapothibitisha kuachana na mchezaji. Kuna wachezaji wengine wanakuwa wamemaliza mkataba. Kuna kauli inatakiwa itumike kwamba TSJFC ilikuwa na mchezaji wetu
Omar Maguire.
Omar Maguire au Mswati ambaye kwa muda mrefu
Swati mpira anacheza wapi? Hata danadana mbili hazipiga.
nani tulikuwa tunaendelea kuna hizi mechi anatupiga picha kwenye smartphone yake kipindi hicho, wewe simu yako ilikuwa iko garage, afu leo hii unasema hafai.
Sawa, tuendelee. Sawa, tuendelee.
Amehudumu kwenye timu yetu kwa misimu minne, lakini mkataba wake umetamatika. Kwa kama mkataba wake umetamatika, hatuko tayari kumweza kumuongezea mkataba, kwa tunamtakia kila la heri kwenye maisha yake mengine na kwenye changamoto zake mpya. Inakuwa ni kitu kizuri zaidi.
Yes.
Mfano John Bocco, mkataba wake umeisha, si wameachana naye, mkataba umeisha, na pia mkataba umeisha na wamempa majukumu mengine.
Mkataba umeisha. Na taarifa Simba
Ni kocha wa under 17, umeona eh?
aliyoitoa ni kwamba wachezaji ambao hawatokuwa sehemu ya kikosi cha Simba kwa msimu ujao, yawezekana ni mkataba kuisha ama kuvunjiwa mkataba, lakini hawatokuwa sehemu ya kikosi kwa msimu 2024-25.
Sasa ndio toa taarifa ambayo mtu atakuwa zile taarifa zinakwenda vizuri, sio tu ile oya unampa mkono wa kwaheri. Ndio maana kuna baadhi ya wachezaji kama wanaonekana na wenyewe wanawahi kunanili kujipa thank you. Tumeona jana Saido ameandika ameshukuru, ameshukuru, na jana pia amerudia tena ameshukuru tena.
Saido muda mrefu.
Kwa maana hiyo unapokuja kumpa mkono wa kwaheri, wale ambao ni wabishani wanaweza kukwambia kwamba mbona yeye mwenyewe ashathibitisha kwamba anaondoka, mbona najua hana mkataba. Na ndio maana hata watu wameenda mbali sana issue ya Bocco kwamba kutokana na heshima yake kwenye soka ya Tanzania, umezungumzia hapo, ndio mfungaji bora muda wote wa ligi kuu, ana mataji matano ya ligi kuu, ana nini na vitu vingi vingi sana kavifanya akiwa na Simba Sports Club, na alistahili kupewa heshima ya tofauti. Umeona eh? Alitakiwa apewe heshima tofauti, wangemuaga hata kwenye mechi zile za mwisho mwisho, wakamuaga pale na vitu vingine, au wakamwandalia hata hafla fupi ya kumuaga, lakini hiyo ya oya tu imekuwa ni changamoto kwa upande wa Bocco. Alistahili kupata heshima kubwa zaidi.
Wapi pamekosea utaratibu wa kumwaga John Raphael Bocco?
Hakuna uongozi ndio umekosea. Ulipaswa umpe heshima yake kwa sababu na yeye pia ni kiongozi. Yaani Bocco ni kiongozi wa wachezaji kwa sababu ni captain team. Kwa hiyo pia hata wachezaji angekutanishwa nao wakamuaga, akafanyaje hivi na hivi, yani vitu vingi vingefanyika kama tu wachezaji wa Simba na wadau mbalimbali walivyoenda kumsupport mpiga picha wao akiwa anachukua jiko.
Ni kuhusiana na ishu ya John Raphael Bocco hapo jana ambaye alipewa thank you na klabu ya Simba na kupangiwa majukumu mengine kuwa kocha wa under 17 Ya klabu ya Simba. Lakini kuna watu wengine wanasema Zlatan kote huko alikocheza kwenye klabu nyingi ambazo amecheza kwa mafanikio makubwa, Zlatan Ibrahimovic hajawahi kukutana na hicho ambacho watu wengi wanaamini kwamba John Bocco alistahili kufanyiwa.
Zlatan kafanya hivyo sawa, anaishiishi nao vipi? Zlatan kila timu anaocheza ana vitu vyake nje ya uwanja, ndani ya uwanja, hivi na hivi, lakini John Bocco amekuwa ni mchezaji ambaye ni msikivu, mvumilivu, anajua kitu anachokifanya. Kwa hiyo ni mchezaji muungwana, unaweza kutumia hiyo kauli. Sasa ule uungwana wake ungelipwa tu hadharani kwa kumpa heshima yake John Bocco kwamba legend huyu hapa. Kuna vitu vingine havihitaji hata shilingi 700,000. Mnachukua yale mataji ambayo mmeshinda, yanasafishwa vizuri na John Bocco, yale mataji yanakwenda kupangwa pale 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 Msimbazi kwenye klabu ya Simba, yanapangwa yale mataji vizuri, vinapangwa medali zake zile.
Mkiwa na John Bocco.
Anakuja pale amekula suti yake hata 300,000, anavalishwa zile medali zote kwa pamoja, anakuja nazo. Yaani shule dakika 10 tu anakuja pale kiongozi mkubwa kama ni mtendaji mkuu Imani Kajula, anakuja pale, kunakuwa kuna hata waandishi wa habari wanaalikwa. Akishafika pale anazungumza mawili matatu, anawaambia tunatambua mchango wa John Bocco alivyoitumikia timu yetu, tunaheshimu alichokifanya, tumepata mataji yote haya akiwepo na yeye, 1 2 3, anamuhagi pale, akimuhagi nini, Simba nguvu moja, asanteni. John Bocco anaondoka lile eneo dakika 5 tu. Watu watasema mkuja na idea tofauti sana na wanastahili.
Yawezeka bado wana nafasi, lakini wana hafla, wana ile show yao ya Simba Day.
Watuambia Mkude ataenda kuagwa.
Sasa issue ya Mkude ilikuwa ni special case na yenyewe, kwa sababu Mkude wamempangia shughuli huku akasaini huku kabla ya Simba Day. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu kutoka Yanga kuja kuagwa Simba, ilikuwa ngumu sana. Bwana Joshua Kivuya anasema mpaka sasa mnyama kasha sajili wachezaji wangapi? Mpaka hivi sasa hakuna utambulisho rasmi.
Ila kuna taarifa hapo.
Yanga amefungiwa tena, hajalipa deni huku Aziz Ki kule winga. Of course kuna amerejea tena kuandika Sharif Hassan, wakati unamwomba anatumia jina moja la Kiarabu Ramadhani.
Samu macho yangu mimi niko mbali. Samu tuambie, tafasirie huko.
Anasema hiyo Simba ina hela ya kumchukua Aziz Ki, timu mbovu, mchezaji atoke uzuri aende kubovu, huo ni uzwaza. Ameandika hivyo bwana, uzwazwa.
Uzo. Ndio maana yake nini?
Watu wengi wanajiuliza who is next baada ya thank you ya John Raphael Bocco.
Mimi nishakutajia wachezaji wengi tu kwamba wanaonekana watapita kwenye kikango hicho cha kuagwa. Pa Omar Jobe atapita, atapita Babacar Sarr, Omar Jobe mchezaji wa Simba Sports Club.
Yes. Pa mchezaji wa Mangungu, aliye mwenyekiti Mangungu ambaye alijitokeza akasema yupo sana,
Kuna watu wengi wana uwezo mkubwa wa kuandika lakini hawana uwezo mkubwa wa kuzungumza. Kwa hiyo lazima ujue unachokizungumza ni kipi. Kama huna uwezo mkubwa wa kuzungumza, basi unyamaze na kalamu yako ifanye kazi.
wewe kwenye vitendo zaidi.
Umeona eh? Kwa maneno na kuhakikishia Pa Omar Jobe hatakuwa sehemu ya Simba Sports Club, kama ilivyo kwa Babacar Sarr hatakuwa sehemu ya klabu na wengineo.
Hizo taarifa unazo.
Ndio hali halisi ilivyo. Kutuambia kwamba kuvunja naye mkataba milioni 700. Waweke anili condition zake, waweke hadharani kwamba ilikuwaje mpaka onekane milioni 700. Huenda ataka atembee na trendi, lakini mwisho wa siku simuoni Pa Omar Jobe akisalia Simba Sports Club.
Pa Omar Jobe, Babacar Sarr,
Babacar Sarr, Saido Ntibazonkiza, Putin 50 kwa 50, Inonga inaonekana yeye ndo bye bye hiyo.
Putin, Inonga tayari yule.
Farabati anaweza kaenda Farabati au timu moja daraja la pili Ufaransa, inatajwa hivyo. Kwa kuna wachezaji wengi wa kigeni pale Simba ataondoka. Hata mtu mmoja azungumzwi sana, Jose Miquissone.
Jose Luis.
Umeona atajwi, lakini yeye ana deserve kuondoka. Lakini kutokana na mkwanja mrefu wanaolipwa na mikataba, Simba wakamute, wakakausha paka msimu unaokuja, wakavumiliana kwenye hili. Lakini mwisho wa siku hiyo ndo hali ilivyo, na wachezaji wengi tu wakizawa watapishana. Kuna wengine wengi itakuwa ni silaha ya kuwatoa kwa mkopo, lakini wamefeli Simba Sports Club.
Ni kuhusiana na thank you ambazo Simba walianza kusema tangu jana zitakuwa wanatoa majira saa 7 mchezaji ambaye hawatakuwa naye kwenye msimu unaokuja. Jana walianza na kapteni wao John Raphael Bocco ambaye amehudumu kwenye klabu ya Simba kwa takriban miaka minne mitano, na sasa Takriban miaka 6, misimu 6 ndani ya klabu ya Simba. Kwa hiyo jana alikuwa kwanza yeye, tunachosubiriwa ni nani anayefuata ili waweze kuona namna gani wanasuka kikosi chao kuelekea msimu mpya wa kimashindano 2024 25. Ramadhani, tangu dirisha la usajili.